Oya, tunaanza sehemu ya pili ambayo tuliishia hapa sehemu ya kwanza. Hawa ndugu walienda kumtafuta mdogo wao aliyekimbia na pesa zote. Mganga akasema, jamani, hiyo hainihusu, hebu mtafuteni wenyewe, mimi nishamaliza miaka 5 mnapoteza maisha. Hivi inawezekanaje sasa tukapoteza maisha wakati hata mali zenyewe hatuna? Hata mimi nashangaa inawezekaneje? Hivi huyu mdogo wetu imekuwaje? Yaani huyu nikimkamata, yani nitahakikisha nampiga ile mbaya. We ngoja kwanza. Sasa Rozi akaahidi kuwa atamuonesha upande wa bidada ambaye tayari mdogo wao ameshakuwa na mafanikio, tayari amekuwa na mjengo mkali kinomo, naambiwa ise. Oya, TV ya maana. Oya, bidada sasa hivi yani sio hakutia huruma yule ambaye tunamjua Eva, sasa hivi amekuwa na maokoto vibaya mno.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Asubuhi mapema hii unaambiwa amewasili kwenye ununuzi wa ndinga. Oya, tunakutana na magari ya kisasa ise. Sasa amekuja kwenye shop hapa, huyu akasema hilo sijui kama naliweza, lakini hilo ni kwa ajili ya watu wa mbali. Vipi hili? Ili shingapi? Ah, ili utalipia tu milioni 250. Basi huwezi amini aisee, akalipia pale pale, kila kitu kikawa sawa, akaondoka nalo. Na huku ndo ofisini kwake. Sasa hivi amekuwa ni boss kwenye kampuni ambalo tayari ameshaitengeneza. Ehe, vipi? Unazungumza na bosi hapa Eva? Haya, hebu hakikisheni kesho mnakuja haraka ofisini kabla sijawatimua, sawa? Kwa kweli sasa hivi Eva amekuwa na maokoto vibaya mno. Unaambiwa amekuwa ni tajiri, anarudi nyumbani ana hata tu stress yoyote ile ya maisha. Unaambiwa sasa kama amekaa hapa akawa anakumbuka jinsi walivyomtoa mama yao kafara. I say, alikuwa anakataa, lakini ndugu zake akasema tutoe kafara, na yeye akashiriki ile dhambi. Basi unaambiwa kwamba baada ya kushiriki tu ile dhambi mama yao akafariki pale pale I say. Sasa upande wa pili huku hawa ndugu na wenyewe wakawa wanamkumbuka mdogo wao. Oya, unaambiwa kwamba siku ile usiku, kumbe hawa ndugu walilala, yeye akawa ametoka usiku usiku, akawa amesema hizi pesa nitazichukua na nitaenda kufanyia vitu ambavyo nataka. Kwa kweli nitamani kuwa tajiri na sasa nimekuwa tajiri. Mambo sio ndo haya. We ngoja kwanza nakula bata navyojisikia. Oya, unaambiwa hawa ndugu wawili, yani Galo pamoja na Luzi, wameweza kutimba kwa mganga. Mganga, mimi na ndugu yangu ndio hivyo tunamtafuta mdogo wetu hatumuoni. Sijui atakuwa yuko wapi na amekimbia na pesa zetu. Ah, nyosheni vidole vyenu. Sasa huyu mzee akaanza kufanya matambiko hapo, matambiko ya kimila ise. Sasa akawa amekoroga kwenye maji hapo. Aya, mtazame hapa sawa. Huyu mdogo wenu mtamuona kitendo ambacho anakifanya kwa sasa. Wanadhani labda amefariki ise. Sasa wanakuja kuonyesha kuwa mdogo wao ni ana pesa ile mbaya, na leo leo tu ametoka kununua gari la milioni 250. Vipi sasa? Inakuwaje? Uso ni ise, anaishi wapi? Mzee akawatajia ramani sehemu ambayo anaishi. Basi tunaambiwa kwamba mapema hii wakati Eva yuko huko anatafakari tafakari nini maisha yake yawe sawa, akavuta kabox kamoja hivi. Sasa kabox kuna sehemu amekapeleka. Huku nako hawa ndugu wawili wamefika kwa mdogo wao. Mlinzi akawa anakatalia, wewe sikia, mimi nimepitia judo, naweza kupiga mtu ngumi, hebu tokeni hapa. Hakuna ana dada huyo wala ana ndugu, pumbavu zenu nyie, mnajikomba komba kwa matajiri. Muda huo huo sasa Eva akawaona alichoamua kukifanya ise, akaamua kupiga simu kituoni, asise afisa, njoo mara moja nyumbani kwangu hapa na unazungumza na Eva. Fanyeni haraka. Sasa muda huo amekata simu, anaingia huku ndugu, wacha wamshambulie. Usimpige sana ise, huyu lazima atuoneshe pesa ziko wapi, leo tunakuua. Oya, muda sio mrefu askari wakafika wakapigwa pingu ise. Unachezea wewe eh? Nyororo wa serikali ukawatembelea ise. Mwisho wa siku wamefungwa. Unaambiwa wanalia tu. Baada ya muda kidogo ikabidi waje watolee tu kwa zamana ya mdogo wao. Haya, tokeni, msirudie tena ujinga huo, pumbavu zenu nyie. Basi unaambiwa kwamba yani huyu dada sasa hivi amekuwa ni hatari. Hapa Eva amemwita rafiki yake mmoja hivi anaitwa Ijioma. Akamwambia, Ijioma, sasa mimi nataka ulinzi wa kutosha, maana ulinzi wa serikali unaweza siku nyingine wakachelewa akaniua. Mimi nataka ulinzi private tu, ulinzi wa ndunguli. Ah, unataka ndunguli? Sasa hapa ndo umefika. Unajua pesa ndo zinazoongea ise. Unaambia huyu dada akasema kama unataka ndunguli tu, mimi kesho nitakuletea mzee. Oya, unaambiwa mzee amefika hapa. Ah, binti yangu, yani na miaka kama 20 kwenye uganga, sijaitokaga kwenye kilinge, lakini wewe pesa zako zimenitoa. Aisee, una pesa vibaya mno. Mara anafika hapa hapo Ijioma. Ah, mzee naomba msaidie huyu. Upande wa pili huku nao wawili wanataka kwenda kwa mganga, ikiwezekana waende akachukue ilizi ili wamtafute sehemu gani aliko ili wamfuate mdogo wao. Ndio, lazima tuende kwa mganga. Ah, naamini tukienda tu kwa mganga kila kitu kitakuwa sawa. Basi twende kwa yule mzee atupe hata ilizi tuweze kumkamata kirahisi, maana bila hivi hivi tutakuwa tunateswa. Leo hii wamefika kwa huyo mzee. Ah, mzee samani, sisi tumekuja hapa tunataka ilizi ya kwenda kumkamata, yani tukimkuta tu tumkamate kirahisi, tupatie ilizi. Huyu mzee akasema, lakini inavyoonekana nyie mlishughulika pamoja kutoa kafara, sasa hiyo ilizi itafanyaje kazi? Ah, mganga samani, sisi tutakulipa tukishapata pesa. Wakapewa ile ilizi. Sasa upande wa pili huku bidada yuko zake huku anaoshaosha kucha nini, huku anatabasamu ni kuchati tu hapo. Oya, unaambiwa kwamba muda huo ndugu akawa amefika tayari. So wanayo ilizi, wanafika tu hapa. Vipi tunamtafuta mtu aliyekuwa hapa? Wakaanza kumtafuta. Huyu akasema, ah, mbona miaka mingi alishatembea. Kweli bwana, bidada sijui na yeye alipewa ilizi na yule mzee. Sasa alipewa na yule mzee ilizi ni hatari. Akaja kumsimulia Ijeoma, aise, ilizi ya mzee wako inafanya kazi. Huku wao wanashindia kande, upande wa pili ni nyama tu. Unaambiwa kwamba kwa sasa Eva anamiliki ilizi, yaani ilizi hiyo dada zake wakimuona tu hawamgundui kama ni mdogo wao aise. Basi yule mzee aliweza kumsaidia. Upande wa pili huku sasa, asubuhi mapema kumepambazuka, vitu vinatolewa nje. Anko samani, hebu tuongezee hata siku 3. Siwezi kuongezea siku 3. Kwanza nyewe wauaji. Tumesikia kuwa umemtoa mamenu kafara alafu hamna pesa. Sasa leo wamefika huku kwenye jumba, ikabidi waende huku. Sasa akasema, madam, tumekuja kutafuta kazi. Ah, mlinzi, wachotee maji pia nataka waoshoshe gari hapo. Ah, mlinzi, tumepata kazi. Wakawa wamefly hapo. Kumbuka tayari hapo Eva anazo dawa ise. Ana ndunguli. Hawa wanadhani kama ni mtu mwingine, kumbe ni mdogo wao aise, pasipo kujua. Wakalogwa pale pale aise, wakaanza kufanyishwa kazi kiuchawi aise. Sasa mlinzi akawa anatabasamu tu, anasema watu wenyewe walikuja kwa mbwembwe, kumbe walikuja kwa ajili ya kuosha tu gari. Baada ya kumaliza kuosha gari, wanatoka nje, akili zao zinawarudi. Lozi, vipi hapa dadangu? Mbona sielewi? Sisi tulienda kwa mdogo wetu. Ndio, tulienda kwa mdogo wetu. Sasa nini kimetukuta? Ah, hebu njoo tukae hapa chini. Basi wakaweza kukaa hapo chini. Sasa itawezekaneje? Ah, mimi nakwambia hivi, yani leo hii tuhakikishe anavyotoka tu, sisi tuingie tubebe pesa zetu tusepe. Baada maana mwaka unapita sasa, unaambiwa kwamba mwaka umepita bado anawazungusha tu Eva. Sasa wakasema inakuwaje sasa? Miaka inaweza ikaisha afa tujala hata hizo pesa tukafa. Kwa hiyo inakuwaje? Twende tuibe hizo pesa. Wakasema sawa, ngoja akitoka tu. Si tunavizia. Wewe jificha, anatoka. Muda huo huo gari lake likawa limepita pale, wakafly, oya twenzao. Twende, mlinzi si anajua si wafanyakazi wake bwana. Haya twenzao. Huwezi amini ese, wakaweza kuingia kwenye mjengo ese. Sasa kumbuka yeye ametoka, kwa hiyo ilizi haifanyi kazi. Sasa wakatafuta pesa hawazioni. Kila sehemu haoni pesa. Ah, atakuwa ameficha wapi? Oya, njoo tuingie kwenye chumba hiki huku cha jirani. Oya, unaambiwa wanaingia tu kwenye hiki chumba ndicho ambacho kina maokoto, zile pesa ambazo walimtoa mama yao kafara hizi hapa. Wacha wafurahie. Oya, tunaenda kuwa matajiri. Mara wakapigwa wakazimishwa pale. Wanakuja kuzinduliwa hapa na mwamba mmoja hivi bonsa kishenzi, wakaenda kutupiliwa mbali. Samani, tunaomba usituue. Jamaa akasema, mi oda yangu ni kuwaua tu. Ah, sikia, hebu sisi hatutafanya kitu chochote. Afu wewe tunakufahamu kabisa mshikaji wetu wewe. Mshikaji wa kijiweni kabisa. Mwamba akasema kwa sasa ninapewa pesa nyingi sana, basi huwezi kuamini. Akawasamea wakaondoka. Sasa leo mchungaji amekuja hapa kuomba hata kidogo wamchangie kwenye kanisa lake. Watumishi wamechangia shilingi ngapi kwenye hilo kanisa? Wamechangia milioni 15 na inatakiwa milioni 30. Bidada akasema warudishie pesa zao, mimi nitachangia milioni 40. Mchungaji wacha shushie maombi. Mungu bariki mikono ya huyu dada, kumbe mikono yenyewe ni ya kishetani. Leo hii kuna mama akaja hapa analia balaa. Ah, samani sana dada. Yaani ukiwa na pesa unaweza ukaitwa hata dada hata kama mdogo, basi unaambia huyu mama ana shida ya kwenda kufanyia operation hapo, ni mjamzito. Kwa kuna milioni 2 hivi ilikuwa inatakiwa pale, lakini mwisho wa siku akapewa milioni 6. Leo hii kuna ndugu amekuja hapa. Sasa kana nasema huyu ndugu yangu bwana alikuwa na shida moja hivi. Yaani ni msanii, kwa hiyo anataka kufungua studio ya milioni 20. Ah, milioni 20 mbona kitu kidogo? Mimi nitampa milioni 30. Ah, nashukuru sana rafiki yangu. Asante sana, Mungu akubariki. Basi wakapewa milioni 30 pale pale aisee. Oya, ingiza kwenye account hiyo na kutumia, utaingiza milioni 30. Hi, milioni 30 tunaingiziwa live. Ufanye haraka, jina itakuja Ajoshi. Itakuja Ajoshi Juma. Haya sawa. Hakikisha unaweka milioni 30 sasa hivi. Usichelewe. Basi akampigia sekretari wake. Huku mzigo unatutupa, ndugu wawili hawana makazi, walishafukuzwa na sasa wanaishi mtaani. Unaambiwa kwamba maisha yao kwa sasa hayaeleweki. Sasa wakiwa hapa wanamkumbuka mdogo wao jinsi ambavyo walikuwa wakimpambania tu imradi aende shuleni.
Sasa hapa ndugu wawili wanampambania, alikuwa ni mnyonge vibaya mno. Dada, samani, hebu naombeni hata kidogo mnipe hata 2000 tu. Mwe mnanipa hata 2000 tu ya kwenda kula chuo huko, njaa inanitwanga. Sasa unaambiwa hata tendo la kushiriki hapa walimlazimisha tu, lakini huyo huyo waliomlazimisha leo hii ametembea na maokoto aisee. Ha, aisee, noma sana. Unaambiwa kwamba alikuwa anaogopa hata kuua. Basi Rose akawa amekumbuka pale nini na nini, upande wa pili hapa na yeye akawa anakumbuka. Oya, unaambiwa kwamba ni noma sana. Sasa leo ikabidi waje tu kuomba msaada, lakini walivyofika hapa, yani wanaona kama huyu mtu ni mwingine kabisa, alishawaloga ise. Akasema, nyie sikilizeni, mtafanya kazi sawa, alafu nitawalipa shilingi 1000 moja. Mko tayari? Kwa sababu tayari wamelogwa. Tupo tayari bosi. Haya, anzeni kazi hapo, sawa. Mimi niko zangu huko bafuni, sawa, nataka nikaoge mara moja. Fanyeni kila sehemu. Sasa mida ya usiku mlinzi anakuja kucheka, anaona watu wamesimama tu wanasubiri mshahara wao. Oya, unaambiwa kwamba yeye amelala. Sasa mlinzi anakuja kuambia, jamani, huyo mtu mnayemsubiri, mbona amelala muda mrefu? Bosi wangu mimi namjua, sasa hivi atakuwa amelala na hataki usumbufu. Kwa hiyo mnamsubiri mpaka asubuhi. Ah, we bwana, asubuhi wapi sasa hivi tu kama dakika 2. Yaani hapa amekaa kama masaa 6, eti wanajiona amekaa dakika 2 aisee. Wamelogwa pale pale aisee, huwezi kuamini. Unaambiwa kwamba hakuna anayejielewa hapo. Kwa sasa tayari dawa za yule mzee zinafanya kazi. Unaambiwa yani panapambazuka mpaka asubuhi, wao wawili wametulia tu hapa. Muda huo ndo anakuja Eva. Ah, bosi, tumekusubiri dakika 2 ulisema, lakini umekaa dakika 5. Ah, samahani kwa kuchelewa. Nimekaa dakika 5 lakini ndio tulikuwa tunakusubiria hapa. Yaani wamekaa siku moja eti dakika 5 aisee. Basi akamwambia ngojeni wape mshahara wenu. Haya, sasa wewe nitakupatia shilingi 2000 na wewe nitakupatia shilingi 1500. Ah, jamani, mbona inatosha, hizi ni nyingi sana. Tayari wamelogwa, wanakuja huku nyumbani akili zinawarejea. Sasa inakuwaje tumekaa siku moja pale afu hatujielewi? Huyu inaonekana na dawa kutuzidi aisee. Ndio, sasa hivi tuendelee tu na majukumu mengine. Yaani tukiendelea kumfuatilia huyu, yaani anaweza akatutoa hata uhai. Ndiyo dadangu, mimi najua, ila we ngoja kwanza, najua cha kufanya sasa hivi. Sasa utafanya nini? Hatuna chochote cha kufanya, tuanze tu kazi. Unaambiwa asubuhi mapema hii wametafuta vibarua vya kiume. Kwa sasa ni saidizi fundi aisee. Huwezi amini, watoto wa kike wanapiga jalamba kwenye gorofa moja hivi ambalo linajengwa mtaani hapa. Unaambiwa ndo wanapata pesa, wanakula na kujikimu mahitaji madogo madogo, maana kwa sasa maisha yao yameyumba vibaya mno. Miaka inazidi kwenda ni. Oya, unaambiwa kwamba yani hapa ni miaka zaidi ya 4 imeshatembea aisee. Wao hawajaipataga maisha yoyote yale. Unaambiwa pesa za kafara ni pesa ambazo za lawama aisee. Sasa mdau wamepiga kazi, yani unaambiwa wamechafuka kinoma aisee. Bwana, hii filamu inatufundisha cha kufanya mwanetu. Kama huja subscribe, hebu subscribe hapo kabla tujaendelea na hii filamu. Hii filamu ina mafunzo mengi aisee. Hakikisha unaimaliza mpaka mwisho. Sawa, alafu tunaanza kwenda pamoja. Oya, sasa leo hii unaambiwa kwamba wameshaanza jalamba aisee. Oya, saidizi fundi ndio hivyo. Basi mchaka mchaka hapa na pale, yani kubeba mchanga kwao, hii kazi ikawa ni ya kawaida tu. Kwa sasa wanafanya mambo kama haya, yani kwao imekuwa ndo kwa ajili ya kupata pesa. Sasa huku nyumbani ndo msala aisee. Unaambiwa kwamba wametulia zao hapa, wanalia, wanatafakari, hawajui nini cha kufanya aisee. Sasa muda huo huwezi amini, muda huo mdogo wao Eva akawa anatimba hapa, akapiga goti hapo. Dada tafadhali, dada naombeni mnisamee. Dada tafadhali. Akawa anaomba msamaha pale. Wa kwanza kushtuka alikuwa Rose. Rose aamini macho yake, ile kumwangalia ni mdogo wao. Wewe miaka 5 yote umekula bata eh? Naombeni mnisamee, ni shetani, yani sio mimi kabisa. Nilivyoondoka na pesa zenu sikujua. Kalambishwa kwanza mbata moja hivi. Kumbuka hawa tayari wanabeba mizigo, kwa hiyo wana nguvu vibaya mno. Wacha mnyonge se, mnaniua, wacha tukuue, shetani wewe. Sasa kama nyie sio shetani, kwa nini mlimtoa mama yenu kafara? Jamani, naombeni mnisamee tu. Hebu tuombane msamaha kwa sababu miaka yenyewe ndio imeshaisha hiyo. Ah, wewe mpumbavu, wewe umekula bata unataka tufe mimi, yani tunataka tukutangulize tuone umekufa kwanza wewe. Unaambiwa kwamba damu nzito kuliko maji, ikabidi tu wamwachie. Sasa wazo la kuja hapa ni kwenda kumtafuta yule mganga wa kwanza ili awasaidie, kwa sababu tayari wao wameishi Kwa maisha ya kuteseka tu. Haya, tunamuulizia mzee Njole, akasema mzee mbona amekufa muda mrefu sana na hii nyumba alishauza, kilinge sasa hivi hakipo tena, maana eneo lenyewe linamilikiwa na mchungaji. Da, bidada kupokea hizo taarifa isikitika. Akasema ni masikitiko makubwa, kwani vipi? Alishakufa. Bidada anashtuka, amekufa? Ndiyo, kama nilivyokuambia, kwa sasa ni kanisa linamiliki ile eneo, sio tena mganga. Si umeona jumba zimejengwa hapo? Kwa hiyo Mungu akusaidie tu. Oya, mzigo unatudondosha huku. Sasa amerudi, wanamuuliza, vipi? Nini ambacho kinaendelea? Huyu mganga amesemaje? Ah, mganga mbona amekufa muda mrefu sana. Sasa mimi naona tumtafute mganga mwingine. Au unasemaje? Ah, tumeshachelewa ise, muda wenyewe umeshaenda. Wote wakaanza kulia hapa, maana tayari siku zimekimbia. Oya, Rosie analia vibaya mno. Sasa tutakufeje wakati bado hatujala hata hizo pesa? Ndiyo mtakufa kwa sababu nyewe wasaliti. Huyu mdogo mtu ndo amekula maisha ise, yani mpaka amechanganyikiwa, pesa zote zimeisha ise. Akasema sikujua kama pesa zitakuja kuisha. Nimeenjoy na wanaume wa aina yote, wasanii wengi. Oya, pale pale Rosie hali ikawa inabadilika. Rosie, Eva anasema dada, muda huo wote hali ikawa inabadilika ise. Kwa hiyo wote wanafariki. E bwana, sasa huwezi amini hii movie inaanza na Sterling na mwisho wa picha Sterling wote wanafariki. Yani wote walioigiza movie wanafariki aisee. Ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu hii hapa. E bwana, filamu ina mafunzo aisee. Damu ni nzito kuliko maji. Oya, tuandike kupitia maoni yako hapo. Wewe umejifunza nini kupitia hii filamu? Tela story wako naitwa DJ Panadol na hii inaitwa 7flix Recap. E bwana, sina cha ziada, nikwambie tu tukutane kwenye awamu nyingine ya Recap. Lakini ukitaka kutangaza biashara nasi tutafute kupitia namba 07 54 21 11 52, inapita hapo chini. Tutafute kwenye hiyo namba alafu tutangaze biashara yako. Tukutane next time. Bye.